Kulike, comment na kusubscribe kupata habari mpya.
Kwa taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV.
Si mnaiona mashine hii? Sasa huyo wala haongei hata kwenye mic. Yaani hapa hivi ananisumbua, ananiuliza hivi hakuna aliyesumbua sumbua hapo? Namwambia ngoja niangalie sura.
Wanawake zaidi ya 2500 wapata mikopo isiyo na riba yenye thamani ya shilingi milioni 150. Hayo ameyasema mratibu wa taasisi ya Kiislamu WIPAHS wakati wa kukabidhi fedha hizo.
Kwa majina naitwa Habibu Mbota, mratibu wa taasisi ya Kiislamu ya madhehebu ya Shia, taasisi ya WIPAHS katika nchi ya Tanzania, ambao taasisi hii kazi yake kubwa ni kuendelea kuwezesha Watanzania wa kada mbalimbali, hususan katika kada ya elimu, maji, sambamba na huduma za kijamii, hususan katika swala zima la mikopo isiyokuwa na riba. Tunatoa mikopo hii ama tunasaidia jamii hii ya Watanzania kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni maelekezo ya dini ya Kiislamu kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini sababu ya pili ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kutambua makundi kwanza ya vijana, lakini makundi ya wanawake sambamba na watu wenye mahitaji maalum. Sisi tumeendelea kudili kusaidia makundi maalum kwa maana wenye mahitaji maalum, lakini kupitia wanawake sambamba. Kwa hiyo lengo letu tumeamua kuwasaidia hawa wanawake na watu wenye mahitaji maalum kwa sababu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo tuko katika wilaya Handeni ambao ni takribani wanawake 2500 wameweza kupata mikopo isiyokuwa na riba, na leo imekuwa ni sehemu yetu ya awamu ya 4 ambako leo tunakwenda kutoa milioni 150 ikiwa ni malengo ya kuendelea kuwasaidia wakina mama ambao wana jukumu kubwa la malezi ya kifamilia. Sote wanaume tunafahamu kwamba mara nyingi tunakuwa tunaoa, lakini ikifikia kuacha tunaacha mke sambamba na watoto. Kwa hiyo taasisi hizi za kidini zinakwenda kusaidia sehemu ambako sisi tumeshindwa kutimiza wajibu wetu.
Naye mwenyekiti wa wanawake wilaya Handeni Mwajabu Sufiani na mwakilishi wa mwenyekiti wa chama wilaya Handeni ndugu Angelos Madale, naye mratibu wa taasisi ya WIPAHS Mariam Nkelebe, nao wakawa na haya ya kusema.
WIPAHS mashallah. Mkuu wetu wa wilaya mashallah. Mgeni wetu hapa mashallah. Wakina mama wote mashallah. Kamanda wetu moja kwa moja mashallah. Nawaomba chukueni hela ya watu, lipeni hela ya watu. Kwanza hii ni hela ya ujadili ya kidini, mnapewa bila riba. Sema msiende mkawanunulia wazee mashati. Hizi hela ni hela za kuwasaidia nyinyi kwenye biashara zenu ndogo ndogo. Mambo ya shati mzee ni bajeti nyingine, mmenielewa? Na wengine hapa najua mmeenda kuwakabidhi wazee, msiwakabidhi, fanyieni biashara.
Haya, makofi kidogo na vigelegele.
Mmeaminiwa. Mtu kukupa hela hakufahamu, hiyo si ni imani kubwa sana? Ni imani kubwa sana eh? Kwa hiyo tusije tukawaangusha, sawa? Fedha tunazopewa tukazifanyie biashara zile tunazofanyia, sawa? Hizi fedha sio za kwenda kununua vijora, sawa? Sio za kwenda kufanyia sherehe, mkafanyie nini ili muweze kufanyaje kwa wakati, sio kurejesha tu, sawa?
Jambo la kwanza ni kuipongeza taasisi hii ambayo imewasababisha nyinyi muwepo hapa. Ninajua kabisa kwamba hiki mnachokipata ni kidogo. Wanawafanya hawa WIPAHS wanawasaidieni sana. Ninawapongeza sana, lakini kubwa ambalo la msingi, mnapoona mtu anataka kuwasaidia na nyinyi jisaidieni. Kujisaidia kwenu ni kufuata vigezo na masharti ambavyo mmekubaliana nyinyi wenyewe. Kama kuna marejesho, rejesheni kwa wakati ili muendelee kunufaika na pesa hizi ambazo zinatolewa. Lakini jambo la pili, tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kuruhusu hata taasisi hizi ziendelee kuwahudumieni, kwa sababu angekataa yeye haya mambo msingekuwa mnapata. Kweli si kweli? Wakati mnapata pesa hizi ambazo mnapewa leo, lazima mkafanye yale ambayo mnapaswa kwenda kuyafanya kwa manufaa yenu, lakini muhakikishe pesa hizo zinarudi ili na wengine waweze kupata.
Taasisi ya WIPAHS ni taasisi ya kijamii ambayo inajishughulisha na masuala mazima ya kijamii. Sawa? Kwa nikisema kwamba ni masuala ya kijamii, kwa maana ni taasisi ambayo inajumulisha masuala mazima yote makuu ya mahitaji ya mwanadamu. Kwa maana kuna maji, visima mnaviona Handeni, sawa sawa eh? Inajishughulisha na elimu. Mnajua taasisi ya WIPAHS ina shule, sio? Inajishughulisha na afya, mnajua ina hospitali, sio? Inajishughulisha na vituo vya kulea watoto yatima, sawa sawa eh? Lakini pia inajishughulisha na masuala ya uchumi. Kwa maana tunajishughulisha na utoaji wa mikopo midogo midogo kwa wajasiriamali, sawa? Kwa taasisi hii imebeba sana masuala haya kwa sababu ndio mahitajio makubwa sana kwa mwanadamu, hususan swala la elimu pamoja na uchumi. Kwa katika uchumi tunatoa hii mikopo kuwainua akina mama ambao huenda kwa namna moja ama nyingine wameshindwa kufanya jambo, pengine labda la kuuza hata mboga mboga. Anafikiria kwamba atafanya nini ili aweze kupata pesa ya kuanzisha biashara yake. Kwa taasisi hii ikaona ianze na akina mama. Kwa nini tumeanza na akina mama, akina baba tukawaacha? Kwani akina baba wote wana hela? Wanazo hawana? Sijasikia. Wanazo hawana?
Mkuu wa wilaya Handeni Wakili Albert Msando akatoa wito kwa wanaopokea fedha hizo.
Ninyi mfuate utaratibu tulioweka wa kuchukua mikopo. Hapa sasa hivi tu nimeambiwa kuna vikundi 10 vilichukua mkopo huu hapa, havijarejesha vya hapa mjini. Nivipe tahadhari, rejesheni. Msiporejesha nyie ni wezi, tutawakamata. Kwa sababu hizi hela, ndugu zangu, msingi wake ni rahisi sana kama zikisimamiwa vizuri. Maana yake ni hela inayofanyaje? Inayozunguka. Juhudi ambazo serikali inafanya zinaweza zisitoshe kwa haraka kubadilisha kile tunachokifanya, lakini hatutaacha kuongeza juhudi ili kupunguza ukali wa maisha. Tunashirikiana na wadau wa maendeleo kama hawa kuwawezesha kiuchumi kina mama. Na nizungumzie kidogo tu dhana ya uwezeshaji. Uwezeshaji kiuchumi imethibitika kwa tafiti, sio kwa kusema mdomoni, kwamba endapo ukimwezesha mwanamke kiuchumi anaweza kuwezeshwa au kujiwezesha mwenyewe kwenye maeneo mengine yote yanayomhusu.